Karibu mtazamaji, tuendelee.
Kwa hivyo maji yetu imetokota.
Yamepata moto.
Naam.
Lazima atokote namna hiyo.
Ni lazima itokote. Kwa hivyo tutatia mchele wetu hapa ndani. Sasa kama umeona hatujatia tomato hata moja.
Hamna tomato wala tomato paste.
Hakuna chochote. Alafu hapa nitaikoroga.
Ndio. Hii kukoroga ni kuchanganya changanya, sio?
Naam.
Ili mchele uchanganyike vizuri.
Hapa iko sawa. Tutapunguza moto wetu kwa sababu tunapika kwenye jiko la gesi. Alafu tutaifunika ipate kuchemka vizuri na ile maji yake ipate kupunguka.
Basi, sawa. Hebu niambie, mara yako ya kwanza kujua kupika pilau ilikuwa lini?
Naam. Wakati niko na miaka 13.
13.
Naam.
Na nani alikufundisha?
Mamangu, unajua mamangu ni hodari wa kupika pilau. Yeye ndio yuapenda sana pilau na yeye ndio alionifunza mimi kupika pilau. Lakini mara yangu ya kwanza kupika pilau yalikuwa mashendea.
Yalikuwa mashendea.
Yalijaa maji tena sana.
Lakini unaambiwa usikate tamaa.
Ndio hivyo akatuambia tutaila hivyo hivyo na pilipili yetu ya tomato pamoja na kachumbari. Hata kama tutakuwa tuifanya kama sima tukiila, lakini ladha iko. Maji sasa tuwe tunaipunguza. Ndo akaniambia sasa kila kosa nilichokifanya alikuwa yanirekebisha. Kama maji punguza, ama maji ongeza, mafuta ni mwingi, mafuta punguza. Hizo ndo vitu ambazo zilikuwa kama niko kwenye shule yanifunza sasa. Ndo hapo nikawa najua sasa vipi ya kupika.
Kuna changamoto mfano kupika hii pilau ushaipata?
Changamoto peke yake nafikiri ni sababu kuna wengi huwa watu wanatumia mafuta nyingi sana, ama wengine wanatumia viungo nyingi sana. Kuna yanapita kiasi.
Yanapita kiasi kile kiwango. Naam.
Naam. Kwa hivyo kama unatumia kilo 1 ya mchele, kwa hizo viungo vyako ambaye ni mixed pilau spices, unatumia kitu kama vijiko 3. Na unaweka inakuwa sawa. Sasa haitakuwa imezidi sana, maana watu wengine hawapendi kudondoa. Kwa hivyo unakisia tu kidogo tu, na kama ni ya biashara kubwa sasa hapo itakuwa mambo mengine.
Kweli. Na je, una nasaha gani kwa mama wakati huu wa Ramadhani?
Naam.
Yule mama anapika, anapikia familia yake wakati huu wa Ramadhani. Je, una nasaha yoyote ya kumpa? Uangalie ile kamera pale, umuelezee yule mama asikie angalau.
Ningependa kumwambia wamama wenzangu, wadada wenzangu, washangazi, yoyote hata wajomba ambao wako jikoni pia wanapika, ya kwamba wawe waangalifu, wasifanye israfu. Hiyo ni jambo ambayo mimi peke yangu huwa naisisitiza sana katika huu mwezi wa Ramadhani. Israfu iwe, yani ipotee kabisa, badala ya kupunguzwa, lakini iwe tuwe tuna makini
Ipotee. Chakula kipikwe kwa kiwango, kwa sababu pilau nyingi utaziona kule, mtu amepika pilau, biriani za mwagwa ovyo ovyo.
kiwango. Naam. Kama unaenda kupika chakula ya main food ambayo sisi tunavyosema pilau, huna haja kufanya chapati, huna haja kufanya sima. Na kama mtu hawezani na pilau, unaweza kumtengenezea kidogo, lakini isiwe umemtengenezea sana nyingi, ukasema basi mimi napitilizia mpaka ya wiki nzima. Anaweza badilisha mdomo wake akataka chakula nyingine. Sasa hiyo ulioweka utaifanyia nini? Na ukitaka kumpatia maskini ama yatima, lazima upeane ile unachokipenda wewe.
Kabisa.
Yeah.
Chakula kama pilau hiki.
Kabisa. Naam, Dasiti.
Niambie.
Hiyo harufu ya pilau kwanukia au kunuki?
Haya yayo yameshakoa. Kwanukia sana.
Kwa hivyo wacha tuanze kuandaa juu ya sahani.
Eh?
Wacha nikalete sahani yangu.
Tuisubiri. Ala. Ala, kumbe.
Ndio hivi wali.
Pilau.
Pilau yetu.
Pilau ya mbuzi.
Twasema donge nyama, donge nyama, tonge nyama.
Tonge nyama, tonge nyama. Hapa hamna cha, yani pilau ni tonge nyama, tonge nyama.
Kabisa.
Yes. Na tosha.
Naona hapo tosha. Kwa hivyo iko tayari pamoja na kachumbari yetu, saladi yetu pamoja na pilipili ya tamata.
Pilipili ya tamata. Mambo ndo yamewadia hiyo.
Kabisa, pilau yetu iko tayari kuliwa.
Pilau, kachumbari na pilipili ya tamata.
Ndio.
Niseme nini mimi? Chakula changu leo nimepikiwa iftari yangu mwenyewe, zawadi yangu, au sio?
Kabisa.
Mtazamaji, kwa nini uchungulie na mlango uko wazi? Karibu tufuturu pamoja leo na kukaribisha, maana huu ndio mlo wangu. Iftar na Chef Maliha itakomea hapa hadi wakati mwingine tutakapopika mapishi zaidi na zaidi. Mimi nasema shukran. Jina langu ni Sity Shan
Nami Maliha Muhammad, Saum Makbul.
wa Ramadhan Karim, maasalam.